Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi sana. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amekuja hapa na kuandika ujumbe kwenda kwa Hamisa Mobetto juu ya hii video ambayo Aziz Ki kaweza kuiposti wakiwa pamoja huko ukweni kwa Aziz Ki, na hapa ukweni kwa Hamisa kwao Aziz Ki. Na hapa bwana Aziz Ki akaja akasema my heart in one video, kwamba roho yake moyo wake upo kwenye video moja. Na Juma Lokole akaja akasema Hamisa yupo ukweni jamani, anapata baraka za wakwe na mabibi. Anasema ila Hamisa jamani kajua kuligombania gori, basi azae ili amalize mchezo wote. Komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba azae alafu mseme mtoto apakome, mwacheni ale bata kwanza. Huyu akaja akasema kwamba utakufa mdomo wazi wewe Yuda. Kwa sababu kwamba haters mtajifunza ku mind your own business by fire by force. Huyu akaja akasema haya sasa mleteni yule mama fake aje aseme kitu. Sana taki. Kwa sababu kwamba wewe si kuna mama ulikuwa unamposti kwamba ndio mama yake akilalamika kuhusu Misaki. Leo kiko wapi? Wachage umbea Juma Lokole. Kwa sababu kwamba huyu ndo mkwe OG, ogopa matapeli. Yule Sanataki Kinata MC hatumjui. Kinata MC tena. Huyu akaja akasema kwamba atazaa soon tu inshallah. Huyu akaja akasema kwamba hamtakosa neno hata akizaa mtataka mapacha ninyi. Huyu akaja akasema family first. Huyu akaja akasema mama mkwe anavyomwangalia Hamisa sasa, ye mwenyewe anaona kabisa mwanae kajua kuchagua. Huyu akaja akasema kwamba sana tu yani. Huyu akaja akasema kwamba we akajua kuchagua au pesa yake ndio imejua kuchagua. Huyu akaja akasema pia kwamba waliosema apendwi ukweni wako wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Watanzania nitoeni kwenye huu umaskini. Anasema mniungishe vitu na mimi pia nipate mwanamke mzuri kama Hamisa. Ndugu wa mume au siwaamini, sasa baby mama yule sasa hivi homa. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo mkwe OG. Yakaja akasema kwamba mnafiki sana wewe Juma Lokole. Anasema kwamba kazi unawasema vibaya tu watu. Kwa sababu kwamba kwa nini umpangie kuzaa haraka haraka hivyo? Mwache enjoy ndoa kwanza. Watoto wanakuja na majukumu jamani, sio miduli ile. Yakaja akasema my heart in one video, ila mume wa dada. Kwa sababu kwamba kuzaa sio kupendwa. Unaweza ukazaa na bado usipendwe Juma. Kwa sababu kwamba napenda mimi mambo haya. Hamisa tunaomba part 2, hauna muda, hatuna muda. Yakaja akasema atazaa tu soon inshallah. Kwa sababu kwamba anajua hamkuwa mnatarajia. But ndo hivyo sasa, mtajua hamjui mwaka huu. Yakaja akasema wale wa kung'ang'ania viti vya mbele mpo. Anasema kwamba kuna la kujifunza kwa Hamisa hapo, adabu jamani. Yakaja akasema wala hajagombania kwamba wala hajagombania ni hivi nini, msikubali kuwa Aziz Ki anampenda mwenyewe Hamisa jamani. Yakaja akasema kwamba Juma huamini macho yako, Hamisa ndiyo huyo sasa yupo kwenye ndoa yake, mkwe haamini, anaona kama mwanae kaoa malaika. Mwacheni Hamisa furahia ndoa yake jamani. Mlimnyanyasa sana watu wa WCB, haswa wewe Juma Lokole ulimchukia sana Hamisa, ulifikiria au utafikiri alikuulia mzazi wako. Anasema Mungu akusamehe kwa kweli. Ulijua kumchukia sana Hamisa, lakini leo kiko wapi? Anakumbua mdogo mdogo.